Aje mwana familia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGY Money.
Yep.
GIGY Money bwana, baada ya kumuona MUNALOVE ameenda kufanya surgery na surgery yake imekubalika.
Sawa sawa.
Sasa hivi WOWOWO linaita mtoto akipita kweli watu lazima wageuke.
Shape kama lote. Wanamuita dada vipi?
Ndio wanachojivuniaga wanawake.
Akishuka kwenye gari anaenda wapi? Na sasa mtu ana shape huyu nini? Lakini sasa ile
Lakini mwanangu nikwambie, japo ni moja moja, lakini huko mtaani kuna watu wana mashepu ndugu yangu, japo ni moja moja.
Sawa. Wengi wengi.
Lakini mwanangu, juzi nilikutana na kifaa kinashuka kwenye gari nyeusi.
Kaumia, tamaa, ukazini.
Sio tamaa
Kumbe kunihadisia umeshazini na umeshaitubia dhambi yako?
eh?
Umeshaitubia?
Tulisema kwamba ukiona mara moja sio kosa.
Mpaka yuko bado yuko kichwani. Manake kuna watoto wakali, watoto wazuri.
Na nilisema hapa kweli ameumbika, lazima tusifie.
Mapambo ya dunia. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema watu wanaenda kufanya surgery, lakini kuna baadhi wako mtaani.
Unakuta naye kafanya. Unakuta naye kafanya.
Lakini pia hata hawa ambao wanaenda kufanya surgery, kuna mtu ambaye alikuwa nalo OG wakamtamani, wakasema hata mimi nataka niwe kama yule, nitakuwaje kama yule, japokuwa mimi siko kama yule.
Kamtamani ya. Nitanika kama huyu.
Ni surgery.
Kwa hiyo ni surgery, nikafanya surgery. Yep.
Lakini ma OG wapo.
Wapo wengi sana. Ni hivyo yani vimodo vinini vinini. Wote wapo tu yani ni chaguo lako tu.
MUNALOVE akaja akasema watu wengi wataongea sana, lakini furaha ndo kitu muhimu katika maisha yako.
Sawa.
Alafu akasema something big loading.
Kitu kikubwa ingine inakuja. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula.
GIGY Money akaja akasema jamani, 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 kwani lile swala la mimi msanii wako kuja Takei limeishia wapi meneja wangu? Mbona unataka nikuone ukirudi mimi na kwamba mbona unataka mpaka nikuone ukirudi mimi na kufuata huko huko Russia? Oya, umekuwa mboga yani, pisi ya kwenda. Hongera sana mama.
Hadi Gigi anaandika maneno ya kiume.
Anasema umekuwa pisi ya kwenda.
Pisi ya kwenda haikai hiyo. Yani hiyo ikishawekwa hiyo ni mali fulani ambayo inauzika.
Pisi ya kwenda manake toto kanyoka. Aristotle.
Mtoto fulani ambaye anauzika, yani akifika sehemu ushauzaga mwanangu, hii t-shirt lazima iende. Yani ukishaweka tu hivi lazima iende. Hii ni nguo ya kwenda hii. Okay, hii labda ni ya kwenda hii. Yani ni ya kuuzika. Kwa hiyo sasa hivi Gigi anaandika mpaka maneno ya kiume. Umekuwa pisi kali tena pisi ya kwenda, mali ya kwenda. Mwanamke fulani ambaye yani unatongozeka. Yani unajua zile unakuwa proud. Lakini watu wakifika Tanzania watakutongoza wengi.
GIGY Money mwanzo alikuwa na mzigo, sijui ilikuwaje bwana.
Ama stress makukonda manini, unajua
Lile jamaa lile la Kinigeria lile lilimtoa kwenye mstari kabisa.
nalihunchuncho. Baba yake anasema aliniibia simu. Mume wake na GIGY Money ajifanya kuanzisha ugomvi, kumbe ameona simu yangu na charge. Ajifanya anaanzisha ugomvi, kumbe ameshaona simu yangu na charge iko sehemu. Nitakupasua. Kumbe anaenda kupasukia kwenye simu yangu.
Alimkamata lakini.
Hamna, anasema tu na wasiwasi na mume wake na Shilole. Ndio aliiba simu yangu.
Mlaka Shilole mweke.
Mpenzi wake. Nani mpenzi wake GIGY Money. Na wasiwasi naye sana kwa sababu alikuwa anarusha rusha maneno, kumbe anataka achukue simu yangu. Hunchi huncho. Shatembea zake Nigeria kwa anapiga makolabu ya kizungu kwenda wa China.
MUNALOVE akaja akasema GIGY Money, nimecheka. Nakuja nikuchukue twende vacation. Ili ukanifundisha mapozi. Jiandae na safari nyingine this December.
Kwa maana yake mapozi sawa, amefanya surgery, amekuwa na kamwili fulani, sasa mapozi hawezi ya kupiga picha.
Kwa GIGY Money
Inabidi kuna mtaalamu gani hapa kupiga piga picha hapa, mambo photogenic wa nani hapa, mrembo hapa Tanzania anatisha.
ambaye kwa mapozi anatisha. Kwa mtu ambaye mapozi anatisha. Kwa mtu ambaye mapozi anatisha. Kwa mtu ambaye mapozi anatisha. Star. Mapozi anatisha.
Feima.
Nani?
Feivani.
Ya.
Feivani.
Ya. Faima ana mapozi sana hiyo.
Nani Hamisa aga na kabisa kwa mkono hivi.
Hamna kitu pale.
Analegeza kama mkono hivi.
Hamna kitu pale.
Yaani pale hamna kazi.
Hamisa hamna kitu. Yaani hao wote nimeshaweka kwenye faili nikawatoa. Hamisa, Woya, Irene, sijui nani, Wolper, sijui wakina nani kina, hakuna kitu.
Wema. Kafaima ndo moto.
Faima yuko vizuri.
Kwa hiyo photogenic ametoka amcheki huyo.
Okay.
Photogenic ndo na maana gani?
Hujui hata mtu ambaye ni mtu wa mapozi, mapicha kwenye mapicha anakuwa ana pozi fulani hivi. Anakuwa na mapozi ya kiswagi nini hizi nyingi sana.
Yeah, nani yuko vizuri.
Okay.
Lakini sometimes pia inategemeana na photographer wako eti. Wale photographer si ndio anatakiwa ajue mapozi.
Anakupanga ufanye hivi, weka pozi hili, lakini sasa mbona, lakini hata mwenyewe ndio uwe na mapozi yako. Uwe na mapozi yako kabisa, kama nikikaa hivi kwa mapozi shaga zoeleka la kubinua hivi, ile shaga chokwa na watu, shaga lichoka.
Piga mara unaangalia wao walishapita.
Sha yes, tunataka kitu kingine. Binua hata kitovu kitoke nje kile kikubwa kama nyoka inataka kulamba unga. Sisi fresh. Hapo tuseme kwamba yes, wewe kwa mapozi ni moto. Kitovu lilikuwa kipa kile imetokea kama mbuzi. Hapo nasema yes, uko vizuri sana. Lakini sisi binua si hivi ni nini kujionyesha nyuma, si kujibinua kima yale ushafanya sana watu. Tu mikono hivi.
Shafanya sana.
Chana. Nitapiga mapoji yote chana. Si hiyo jamaa shana siku hizi.
Yupo.
Nani Usajuma na kusoma?
Ah, niliona hapa juzi alikuwa anafanya interview kwenye channel moja hivi. Ah, nafoka.
Sasa namba moja.
Anasema msanii wenu namba moja.
Ajaga hili swala nilipita juzi kipindi kile kwenye beef la Harmonize nini, nilipita niangalie labda atakuwa ametoa kauli nzito, lakini sikumuona. Nikasema acha tumuone, acha tumwache labda hakuwa na bando.
Sasa kwamba MUNALOVE, mimi pia naweza kuwa mwalimu wa mapozi. Naomba uniangalie. Ah, naona huyu jamaa anatembea. Huyu jamaa anajiita Albert.
Ana comment sana.
Naona jamaa alibahatisha picha hapa na Zari Boss Lady.
Sio kama edit. Mbona amemsogelea hivyo?
Yeah. Alafu akabahatisha tena picha na Diamond Platnumz, alikuwa kwenye press conference moja.
Okay. Sawa sawa. Iko vizuri.
Akavamia show moja hivi ya Diamond, akasogea kule mbele, jamaa yuko naye pale hivi.
Akapiga picha.
Anauza sura sana huyu.
Si unajua ndio ile kama mimi Diamond kitambo sana. Ndio hawa washikaji. Nimemjua Diamond kitambo.
Akapata tena picha na Dulla Makabila. Hii itakuwa ni birthday ya, ilikuwa ni birthday ya Tiffah eti.
Okay.
Kipindi kile Diamond nini nini.
Kwa basi ni kidogo jamaa anajulikana. Kwa sababu kupata tu kuingia ruhusa kwenye birthday party ya Tiffah manake kuna hatari ya kupigwa hata risasi na ukiamua kuleta mabomu, kesi ya bangi.
Sio mwandishi wa habari, sio nini.
Unakuwa na kesi nyingi sana. Ulikuwa umeleta bangi, mgoja kutuchomea bangi. Anatembeaga mifupa ya nguruwe huyu.
Au simu ya mtu anajitokeza mwingine sasa, simu yangu mimi sioni. Kuna kesi kabisa kajini.
Ufungwa tu nyingi sana.
Ukiona mtu wame
Na simu sioni. Au sio simu mimi kuna begi kuna na laptop mle haionekani. Wewe yani kesi inakuwa wewe ni nani?
alafu wewe uko humu.